Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Samahani, sauti yangu sio nzuri, lakini nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo ameyatenda kwangu. Nashukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuwepo mahali hapa na kufika katika kanisa hili. Namshukuru Mungu. Na washukuru wote waliosababisha nifike mahali hapa. Nilikuwa nina tatizo la kutokusamehe. Nimekaa na hicho kifungo muda mrefu. Kwa hali ya kawaida nilikuwa ninafikiri nimesamehe. Ninapoona kitu chochote au ninapokwazana na mtu nilikuwa nafikiri nimesamehe. Lakini kilichokuwa kinanipa maswali ni pale ninaposikia habari za huyo mtu au kumuona, moyo wangu unaniuma, kwa nini kanifanyia hivi? Kwa nini kanifanyia hivi? Kwa nini alisema hivi? Kwa nini kanisingizia hivi? Kwa hiyo hicho kitu kilinitesa, lakini mwenyewe nilikuwa sielewi nitokeje katika hiyo nafasi, lakini ninajua Biblia imetuambia tusamehe. Hilo neno nilikuwa nalijua, lakini kutoka kwenye hicho kifungo ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Nilikuwa ninasema nimesamehe, mtu anakwambia samehe, nasema nimesamehe. Wengine walidiriki hata kuja kuniomba msamaha, lakini kwa ule uzalilishaji wa muda huo, kwa kutaka kumuondoa, nilikuwa namwambia nimekusamehe, lakini nilikuwa sijamsamehe. Namshukuru Mungu baada ya kusoma hiki kitabu, hasa ule ukurasa wa 4, kuna neno moja dadi kaliandika linasema kuwa unamweka mtu kwenye blacklist. Sasa mimi hiyo sikujiweka mimi, sikuwaweka watu, hata na mimi mwenyewe nilijiweka kwenye blacklist kwa sababu nilikuwa ninajikasirikia. Kwa nini kila kitu kinakuwa hivi, kinakuwa hivi? Lakini namshukuru Mungu, kwenye hii brochure hivi kuna madini ambayo nimeyapata ambayo yamenisaidia kuweza kusamehe, na nimesamehe na nimejua faida za kusamehe. Ninamshukuru Mungu sana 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 sana, kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa nimeyaona ni magumu, lakini siku ambayo nilisoma hiki kitabu nimepata wepesi mkubwa. Wale watu ambao nilikosana nao nimekuwa na uwezo hata wa kuwaombea toba na kuwaombea amani huko walipo, ingawa wengi sionani nao. Namshukuru Mungu sana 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 sana. Hata ile nguvu ya kuomba kuwaombea amani huko walipo imerudi kwangu, na mimi mwenyewe najisikia ni mwepesi. Namshukuru Mungu sana.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kufanya kwa ajili ya hawa watu kabla ya kusamehe, ambacho sasa hivi hata ukutana nao unaweza ukafanya?
Kwanza, kitu cha kwanza, nimeingiwa na ile roho ya kuwafurahia na kuwaombea mema huko waliko na kuombea furaha, na zaidi ya yote ninaguswa sana kuwaombea kuhusu ambao hawajaokoka waweze kuokoka, waweze kumjua Yesu.
Kabla hujarudi kukaa, una neno gani kwa ajili ya kanisa kutokana na kile ambacho Mungu amekufanyia?
Kitu cha kwanza ambacho naweza kulishauri kanisa, mimi walivyokuwa wanasema tuwaombee watu au tumuombee baba wa kiroho, nilikuwa naichukulia ni kitu cha kawaida. Huyu baba wa kiroho namuombeaje? Kwa sababu mwenyewe ni mtu wa Mungu na ana nguvu ya Mungu. Lakini kwa kusoma hiki kitabu nimejua umuhimu wa kumuombea baba yangu wa kiroho. Hicho ni kitu cha kwanza. Yaani tumuombee baba yetu wa kiroho. Kitu cha pili, wenye tatizo kama langu ambalo lilikuwa linanitesa kwa sasa hivi nimetoka, wajaribu kusoma broshua hii. Hii broshua ina madini ya kumsaidia kila mtu, yani yoyote yule, hata kama umefungwa vipi. Kama mimi nimetoka, naamini kila mtu anaweza kutoka kwa kupitia broshua hii. Mbarikiwe.
Amen. Tunza ushuhuda wako kanisa, tuongeze makofi kwa ajili ya Bwana Yesu.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.